The levels of poverty in Africa are said to be reducing. But you wouldn't know this just by looking at the situation on the ground. In Kenya, over 11 million people live from hand to mouth, making up nearly a quarter of the country's 48 million people. Matheri Mwinzi, a widow, is one of them. She sells firewood to put food on the table and sometimes goes for days without making a sale. I ask her how she has benefited from the political leadership in Kenya.
Mimi niko na taabu na mwingine mwenzangu ako na taabu. Na wale walipigwa kura hii bado kuleta ile usaidizi. Lakini kwa kuwa hatuna nguvu sisi ya kuwalazimisha watufanyie hivi na hivi tuweze kusaidika. Sasa tunakimya tu, hata ikiwa tunaumia tuna kimya.
Matheri didn't vote for any of the leaders. Voting goes against her faith. Instead, she prays leaders into power, just like other faithfuls of the Kavonokya Church.
Na hiyo maombi yangu inaweza kupindua wale wanaenda mahali mbaya kwa kupiga kura, ikawaleta mahali kuna yule anaweza kusaidia watu. Kwa sababu Mungu mwenyewe anajua mimi niko na taabu na wale wengine kuna taabu, na makura imepikwa, lakini bado tuko na taabu. Wakati nitapiga hii magoti hivi nimwambie Mungu, mbona watapinduka yote na watapikia yule Mungu anajua huyu ndio anaweza kusaidia watu.
The United Nations believes that one way people like Matheri can get out of extreme poverty is to take advantage of their right to elect leaders in their country and local community. Matheri disagrees. She says voting itself is an act of discrimination.
Kama ni watu 10, kura siwe 10. Manake ile kitabu mimi nafuata ni Biblia. Na inasema ndizi kimena mukita hata kwa Kiswahili. Yahasi andukarete kumena muntu. Withwe na wendo. Sasa kama mimi nachukua hii kura nichakue moja. Hao wengine sasa nimekuwa ina mamena.
That statement comes up during my meeting with Kavonokya faithfuls on a Sunday morning.
Hata wewe ukiwa wewe ni Mkristo na unachakua huyu na unakataa huyu, eh? Unachukia huyu, unafanya wewe hauna upendo. Kwa sababu Mungu amesema tuwapende watu wote, hata ikiwa ni your enemies.
They base their argument on the Bible, but don't show me exactly where it forbids people from voting. I ask for their view on the casting of lots in the book of Jonah.
Unajua kukosa kuelewa Biblia, watu wanasemanga ni kura. Silitengenezwa wapi na hiyo nini? Hiyo MBC ilikuwa hapo kwa meli. Ilikuwa wapi?
Kwanza yeye ndiye aliitambua mwenyewe, sababu alikuwa amemkosea Mungu baba yake kwa kumtuma akaokoe wale wako kwa dhambi, lakini akakataa.
Despite their strong religious beliefs, the Kavonokya faithful still face the reality of making ends meet. I ask Matheri why her life doesn't seem to get better even after voting in leaders through prayers.
Maombi yako hayakufanya kazi ama?
Hapana, ilifanya. Ilifanya. Ilifanya sababu kulikuwa wale walikuwa wameongoza sawa sawa.
Unajua hii nchi si ya Mungu ati ni lazima awe pengine tu president achaguliwe yule Mungu alikuwa anataka. Si unajua kuna mambo ya corruption.
Wajibu wenu kama Wakristo ni upi hasa kwa taifa lenu? Je, ni kuomba tu alafu Inaishia hapo?
Fanya hivi eh.
Ama mnachukua hatua, mnaendelea?
Fanya hivi, Vumilia kwanza, vumilia. Hebu vumilia kidogo, maandiko yaseme.
Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
As our conversation continues, they tell me that they also don't use modern medicine or go to the hospital when they get sick.
Wewe sasa ni kama ni mwokovu. Sasa ukigonjeka unaenda hospitali. Mchawi akigonjeka anaenda hospitali. Na mganga akigonjeka anaenda hospitali. Sasa mnachukua ushirika mmoja hapo kwa hospitali. Kwa hivyo ile maandiko yanasema kama ni ushirika uwe mmoja, imani iwe moja. Sasa kwa hivyo imani yako na ya mganga ni moja.
In the past, the Kenyan government through the Ministry of Health has used force to vaccinate their children. Figures from the United Nations indicate that nearly 15.6 million child deaths have been averted globally since the year 2000 through the measles vaccine. But Matheri disputes the necessity of vaccination, saying her children were never vaccinated, yet they have always enjoyed the best health.
Watoto wakiwa wachanga uko na taabu sana, magonjwa hivi hivi, lakini Mungu hiyo yangu alinisaidia hiyo watoto zaidi, mpaka mtoto akiwa ametoka kuwa nursery mpaka standard 8 na bado hajakunywa dawa hata chanjo, hata ile ugonjwa inaitwa mkambi, sijui inaitwaje nini, bado hayashikwa na hiyo. Mimi nasema asante sana Mungu.
Towards the end of our meeting, the Kavonokya faithfuls distance themselves from Kenya's electoral matters, insisting that they are not of the world. When I ask why their region is mostly food insecure, I get a spiritual explanation.
Ni watu wanapigwa na Mungu kwa sababu ya dhambi.
Kwa hiyo nyinyi mmepigwa na Mungu katika eneo hili?
Sio sisi, unajua sasa tumekusanyika. Tuko na watu ambao hawajaamini na ni wengi kutuliko. Na kuna watu wameamini.
But whether one is a believer or not, there is a common denominator: poverty. The World Poverty Index estimates that 0.5 Kenyans escape from poverty per minute, against a target of 1.6 people per minute. This pushes Kenya off track for Sustainable Development Goals target.
Nchi akaliponya hili eneo.
My meeting with the Kavonokya faithfuls leaves me wondering. Maybe Matheri's voting could result in leadership that can help lift her out of extreme poverty. But given the nature of Kenyan politics, maybe not.